Shehia ya Mjini, naye labda atuelezee tu yeye chai hii kaitathmini vipi maanake.
Kwa muhtasari tu, kwa ufupi, mimi niweze kusema kwa sababu wenzangu wote tayari wameshachangia na wameshaongea mengi, lakini nafikiri kwa kitu ambacho kilichokuja kwa sasa ni hali ya kuweza kurudisha hadhi na thamani ya utamaduni. Ina maana kurudi kwa chai leo, kesho inawezekana kufanyika kwa chakula, kesho kutwa kuja kwa mavazi. Kwa hiyo ni ile hali ya kuweza kurudisha utamaduni wetu, lakini pia inatuchochea kwa sababu ni vitu ambavyo kwa siku nyingi tumevikosa, lakini sasa hivi tumepata kwa uhalisia wa chai na kuila chai halisi ya Kizanzibari.
Asante sana. Kama alivyoongea mwenyewe kwamba ni ipo haja sasa kutumia maarifa na uwezo na nguvu zetu kama vijana kurejesha utamaduni wetu, kurejesha ile asili yetu. Wazee wetu walikuwa wanatumia chai za aina gani, hadi leo unamuona mzee wangu anakimbia bila ya kuwa kulalamika miguu na nini, kumbe alikuwa anatumia vitu vya asili. Lakini sisi vijana tunajikita sana katika mambo haya ya kizungu sana chai ya leo.
Tuna makamu wetu.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru sana kuja katika hii hafla yetu ya leo hapa kwenye upishi wetu wa chai. Kwa hiyo nimefurahia chai, kwanza ni tamu na ni nzuri. Kwanza wapishi niwape asanteni sana, hongereni kwa chai nzuri.
Kiukweli katika koo yangu ilikuwa ishakauka, lakini nilipopata chai hii ya maziwa, nashukuru. Chai ni tamu, na kama ipo nyingine basi naomba.
Naitwa Tarik Murashid, mkazi wa Magharibi. Kwa upande wangu nimeionja hii chai, yaani kiukweli since nimezaliwa sijawahi kuona hii ladha. Hii ladha iko ya kipekee sana. Iko hivyo bro.
Asante sana, nikushukuru sana. Nikiendelea na wengine ambao anasema hii ina ladha nzuri na anashukuru mpishi. Kwa mpishi apongezwe kidogo. Huyu atatueleza kuhusu chai, ladha ya chai ya mwanzo, ladha ya chai ya pili ikoje labda. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Chai ya kwanza ni tamu sana sana, yaani sijawahi chai oye!